Mkapa. Leo tutumie salamu ya yule mwanamuziki aliyotoka kutumbuiza hapa kabla ya yule Mkongomani. 3,000 bado sauti hazitoshi. Huu ujumbe unatakiwa ufike mbali kwamba wananchi 3,000 kwetu ni hela ya soda na tupo tayari kulipa kiingilio kwenda kuishangilia timu yetu. 3,000. Sasa huku mkae kimya. Hapa mkae kimya, hatuzungumze na wananchi wa huku. 3,000. Nyuma pale naona kuna kolo moja. Bwana karibu bwana. Karibu bwana ndugu yangu. Njoo bwana. Asante, asante sana bwana. Bwana, ukitaka kuamini Yanga timu kubwa, yule bwana kaacha shughuli zake. Akasema ngoja na mimi nikaone timu kubwa wanafanya nini. Sasa ndugu yangu, mara ya mwisho wewe umekwenda Kongo, Priva ametukumbusha hapa historia. Ulipigwa goli 4 na hawa TP Mazembe. Lakini sio tu goli 4. Walivyorudi Dar es Salaam wakapewa na hela ya zawadi. Yaani wakapongezwa kwa milioni 20 kwa kufungwa 4. Hii ni jinsi gani ya mabwana hawajiwezi. Sasa sisi kama klabu kubwa nchi hii, Jumapili inshallah tutakwenda kuwalipia kisasi hawa. Lakini niwaambie ndugu zangu wananchi ambao tumekusanyika hapa na hususan umoja huu wa wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa kanda hii ya Kinondoni, leo mmetisha sana. Jana wakati tunamaliza hamasa yetu pale Mbagala za KM Temeke, walikuwa wanasema hakuna wilaya nyingine itatufunika. Lakini leo kwa sababu tukio hili lipo live kupitia Azam TV, watakuwa nao wamejionea kwamba Kinondoni mmejipanga na mko tayari kwenda kuisupport timu yenu. Lakini niwaambie rais wetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye mechi yetu au kwenye weekend hii, si tu kwamba alitakia kheri timu zetu, lakini bali alitoa na hamasa ya kuzisupport timu zetu za Tanzania. Sisi tunaelewa, ukitaka kufikiria sana, mama aliweka ahadi ya magoli. Yaani kila goli shingapi? Kila goli shingapi? Kwanza nisikie makofi ya nguvu kwa rais wetu. Sasa ukizungumza magoli bila shaka unamzungumza nani? Bwana, ukizungumza magoli unamzungumza nani? Sasa bwana, hebu geuza kamera hapa wananchi wateteme kwanza. Geuza kamera hapa wananchi kwanza wateteme. Haya, 1 2 3, twende pa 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 pa. Twende pa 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 pa. Twende pa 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 pa. Twende tetema. Ah. Twende. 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 Asante DJ, asante DJ. Sasa ukizungumzia ahadi yote ile ya magoli, bila shaka anazungumziwa Fiston Kalala Mayele. Hauwezi kuwa na mshambuliaji mpira wa kupigwa hapa anapiga utosini ukasubiri magoli. Hauwezi kuwa na mshambuliaji mpira wa kufungwa na mguu wa kulia anataka kufunga na miguu yote. Huyo hawezi kuwa mshambuliaji. Nani huyo? Sasa wananchi, niliwaambia wachezaji, ahadi hii mama ameitarget kwenu. Nyie ndio wachezaji wa klabu kubwa na mama yetu wanataka kufurahi, Watanzania wanataka kufurahi siku ya Jumapili. Kwa hiyo ahadi ni ya kwenu. Nikawaambia tukiwa tunakwenda kwenye mialiko hii, Sitamaliza maneno peke yangu. Nitataka wanachama na mashabiki wetu wawasikie kwa vinywa vyenu. Mmewaahidi nini kwa ajili ya siku ya Jumapili? Si mko tayari kuwasikia wachezaji wetu? Si mko tayari? Sasa kabla hatujawasikia wachezaji wetu, ningeomba mkurugenzi wangu hapo wa wanachama uanze kumtafuta kocha wetu. Nabi sasa anazungumza Kifaransa. Mtatafsiri? Sawa. Sawa. Yuko Manzaka anatafsiri, sawa. Acha kwa tumsikie kocha wetu msaidizi Cedric Kaze ambaye yeye atatueleza hapa kwa upande wa benchi la ufundi, wananchi nyie ambao mmekusanyika hapa kwa niaba ya mashabiki na wanachama Young Africans Tanzania nzima, nini tutegemee kutoka kwenye benchi letu la ufundi? Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, kocha wetu azungumze, na baada ya hapo nitatoa fursa ya mwanachama mmoja tu kuja kuuliza swali kwa benchi letu la ufundi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili inshallah. Kocha Kaze, habari?
Habari sana Ally Kamwe.
Baada ya kuzungumza wananchi wote hapa wamefurahi, wote wanatabasamu kwa sababu wanajua kocha mkubwa anazungumza. Karibu sana kwenye hamasa hii ambayo tuko hapa kanda ya Kinondoni. Mashabiki na wanachama Young Africans wako tayari kukusikiliza.
Nashukuru sana. Kitu cha kwanza natoa shukrani sana kwa mashabiki wanachama wenye wamejitokeza hapa penye mpo. Hata sisi benchi la ufundi wala wachezaji penye tuko kambini, tukiona katika picha gisi hizo hafla zinafanyika, tunasikia kabisa inatupatia fursa ya kufanya kazi kubwa Jumapili na kuongeza juhudi pia. Kuelekea mchezo wa Jumapili, tunajua kama hautakuwa mchezo rahisi, lakini na sisi tumejipanga vyema. Tunajua kama hatukuanza vizuri kwenye mechi ya kwanza, lakini tumepitia hii wiki yote kupitia makosa yenye tumefanya kwenye mechi imepita. Tumepitia pia kuonesha pia vizuri vyenye tumefanya na pia kukumbushana sisi wote kama Young Africans tuna quality kubwa. Hatuko timu ya kwenda kuogopa timu wakati tunachezea uwanja wetu. Sasa kwa hiyo wachezaji wanajua kama Jumapili ni siku kubwa kwa klabu yetu ya Young Africans, ni siku kubwa kwa wananchi na pia ni siku kubwa kwa kila shabiki penye ipo popote Tanzania wala duniani kumpatia furaha. Sasa kwa hiyo tumejiandaa na umakini mkubwa sana, na wachezaji wana njaa ya kuonesha kitu, na pia unajua kama kuna wachezaji wenye wametoka kwenye nchi yenye timu tutacheza nayo inatoka. Sasa na yeo wanatusaidia, wameonesha kiu kikubwa kuongea na wenzao pia kuambia gisi hizi mechi kawaida timu za DRC wanakuwaga wanazicheza juu, na yeo pia wawaoneshe, tuingie kwenye vichwani vya wale wenye tutacheza nao, na tunaona kama ni watu wenye wametusaidia kwenye uwanja na nje ya uwanja kutengeneza mazingira kiakili kwa wachezaji wengine kwa kusema tuingie vizuri kwenye hiyo mechi ya Jumapili.
Asante, asante sana kocha Kaze. Makofi mengi kwa kocha Kaze wananchi. Sasa aliyoyazungumza yanatosha au mna swali? Yanatosha. Bwana kocha Kaze, wananchi wanasema ulioyazungumza yametosha kabisa. Wanataka upumzike, ujiandae na kazi. Jumapili wanasubiri ushindi inshallah.
Kuna kitu nilikuwa nataka niongezee.
Haya, karibu, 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 karibu.
Nilikuwa nataka nipate nitumie hii fursa
Ndio.
niite mashabiki, wananchi wote, kila mtu penye alipo, hiyo siku aje kushangilia wachezaji juu na wachezaji pia wamedhamiria kufanya kitu kikubwa. Tuna shida hiyo support ya mtu wa 12 kwa kusema tufanikishe jambo letu. Asante sana.
Asante sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.